Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan bikum fi halqatina aljadida, wapenzi watazamaji, ayuha almushahidun alkiram. Hii ni halqa ya kusarifisha kitendo cha alfi'lu almudhari' almujarrad athulathi, alfi'lu almudhari' min almujarrad athulathi. Tumeanza na alfi'lu almadhi, tumekuja na alfi'lu almudhari' cha wakati wa hivi sasa. Alfi'lu almudhari' la kwanza tunatakiwa tulifahamu ya kwamba lazima kianziwe na herufi moja kati ya herufi nne, na herufi nne hizo zimekusanywa katika neno hili na aitu, na aitu, na aitu, nun, hamza, ya pamoja na ta. Fi'l mudhari lazima ianzwe na moja ya herufi hizi nne. Yani kitendo kikitolewa katika madhi, si kinakuwa na herufi tatu kama ni mujarrad thulathi, kikipelekwa katika mudhari kinazidishwa moja ya herufi hizi nne mwanzo wake. Kwa hiyo kama ilikuwa ni herufi tatu madhi, katika mudhari kitakuwa na herufi nne, kwa sababu kitaingizwa herufi moja mwanzo wake, ambayo herufi hiyo moja ni katika herufi nne ambazo zinajulikana ni hurufu mudhari, ni herufi za kitendo cha mudhari. Yani kitendo cha mudhari lazima kiwe na moja ya herufi hizo. Kitendo chochote kile kikitolewa katika madhi, kinapopelekwa katika mudhari kinaingia moja ya herufi hizi nne mwanzo wake, kama tutakavyoona. Na katika mudhari herufi ya katikati ambayo ni herufi ya pili ya asili katika kitendo. Tuchukulie mfano kataba, herufi ya katikati ni ipi? Ni ta katika asili ya kitendo. Inapokuja katika mudhari tunasema kwa mfano huwa yaktubu, yaktubu. Ya hii hatuhesabu, ni herufi ya mudhari, si katika herufi ya asili ya kitendo. Kaf ndiyo herufi ya mwanzo na ta ndiyo herufi ya katikati ama ya pili. Herufi hii ya katikati ya pili katika mudhari ima iwe na dhamma kwa mfano yaktubu, au iwe na fatha kwa mfano yadhhabu, au iwe na kasra mfano wake yadhribu. Kama tulivyozungumza katika madhi, inaweza kuwa na fatha kama kataba, au dhamma kama hasuna, au kasra kama kabira. Na katika mudhari pia ina hali tatu. Kwa hiyo utajuaje kama kitendo hichi herufi ya katikati ina fatha, ina kasra, ina dhamma? Mpaka ufahamishwe au utizame katika makamusi au ukisikie katika mazungumzo ya Waarabu au ukione sehemu kimeandikwa. Tunaanza na dhamiri ya ana. Tunatumia kitendo cha yadhribu, dharaba yadhribu. Ana adribu, ana adribu. Unaanza na hamza, unaongeza hamza mwanzo wake. Ana adribu. Nahnu nadribu, nahnu nadribu. Anta tadribu, antuma tadriban, antuma tadriban, sawaan ikiwa kwa wanawake wawili ama kwa wanaume wawili. Antum tadribun, antum tadribun, unaongeza mwisho wake wau na nun, tadribuna. Ukisimamia ndio unasimamia kwa sukun. Antunna tadribna, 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 unatia sukun mwisho, herufi ya mwisho ambayo ni ba, na unaongeza pia nun yenye fatha. Na kama kawaida mwanzo wake unaanza na moja harufi ya mudhari, na hapa unaanza na ta. Huwa yadhribu, hiya tadribu, hiya tadribu, hiya tadribu, hiya tadribu, yeye mwanamke anapiga. Na pia ukikusudia kumwambia mwanamume unasema anta tadribu. Kwa hiyo tadribu inaweza ikawa ni ya mwanamke ambaye hayupo hiya, au inaweza kuwa ya mwanamume unayemhutubia anta. Utajuaje? Utabagua vipi? Kwa kuangalia mfungamano wa maneno. Unapoona tadribu katika sentensi au katika maandishi, angalia mfungamano wa maneno, utajua hapa anazungumziwa au anayezungumziwa ni mwanamke au ni mwanamume, ndio utaweza kutambua na kubainisha. Huma yadriban, huma yadriban, wanaume wawili. Yadriban, huma tadriban. Hal kadhalika, na hapa ni vile vile. Huma ya wanawake wawili, tadriban. Na antuma pia unasema antuma tadriban. Utatofautisha vipi baina ya dhamiri al-mukhatab ya wawili na dhamiri ya ghaib ya wanawake wawili? Ni kuangalia mfungamano wa maneno na kuyafahamu maneno na sentensi ambazo unazisoma, au kama unasoma kitabu, anayezungumziwa hapa ni nani? Je, hapa wanahutubiwa? Je, hapa kuna kuhutubiwa Hawa wawili wanahutubiwa moja kwa moja au wanazungumziwa watu wawili ambao hawapo, ni dhamiri ya ghaib. Hii lazima ufahamu maana ya sentensi ndio uweze kubagua. Kama ilivyokuwa tadhribu inakuja ya mwanamke mmoja ambaye hayupo na pia mwanamume anayehutubiwa. Pia hali kadhalika tadhriban inaweza kuwa ni wawili wanaohutubiwa au wawili wanawake ambao hawapo. Hum yadhribuna, hum yadhribuna, hunna yadhribna, hunna yadhribna. Mfano mwingine tuchukulie mfano dhahaba yadhhabu. Mfumo ni ule ule, mfumo ni ule ule na utaratibu ni ule ule. Ana adhhabu, nahnu nadhhabu, anta tadhhabu, anti tadhhabina, antuma tadhhabani, antuma tadhhabani, antum tadhhabun, antunna tadhhabna, huwa yadhhabu, hiya tadhhabu, huma yadhhaban, huma tadhhaban, hum yadhhabun, hunna yadhhabna. Mpenzi mtazamaji, sasa tunarudi katika mazoezi yetu. Nitakuwekea upande mmoja dhamair na vitendo vimeparaganywa. Unatakiwa uashirie na unganishe na dhamir inayonasibiana iliyokuwa munasibu. Mpenzi mtazamaji, huu ndio upangaji sahihi. Kama umeandika hivi na umeashiria hivi, basi umepatia. Mazoezi ya pili, tunakuwekea majina haya tayari, pia uyaashirie kwa vitendo vinavyonasibiana. Kwa mfano tuna at-taliba. At-taliba ni mwanafunzi wa kike mmoja, yani ni sawa sawa na dhamiri ya hiya. Arrajulan, wanaume wawili. Albintan, watoto wawili wa kike. Arrijal, wanaume wengi. Na huku tumekuwekea vitendo, ashiria kama hali ya mwanzo, kisha tutakuonesha masahihisho. Masahihisho, mpenzi mtazamaji, ni kama unavyoona hapo. At-tamrinu tali, mazoezi yanayofuata ni sentensi. Tunakuwekea sentensi, tunafuta neno, tutakutaka uliandike wewe lile neno na ujaze pengo. Raaitu sibyanan dash bilkura, kucheza ni laiba, laiba yalabu. Sasa hapo nataka unijazie hicho kitendo katika sehemu hiyo ambayo ina faragha kwa mujibu inavyoendana na neno lililopo kabla yake ambayo ni subyan, ni watoto wa kiume wengi. Jawabu lake yalabun, raaitu subyanan yalabuna bilkura. Aljumlatu thaniya, alfatayat dash ila almadrasa. Alfatayat dash ila almadrasa, nataka uandike wanakwenda madrasa. Jawabu lake yadhhabna, alfatayat yadhhabna ila almadrasa. Aljumlatu thalitha, Muhammadun wa Saidun dash fi nafsi alhayy. Muhammadun wa Saidun dash fi nafsi alhayy. Muhammad na Said wanakaa, wanaishi katika kijiji kimoja au katika mtaa mmoja. Yaskunu ndo anakaa. Nataka uwazungumzie wawili, utasemaje? Jawabu lake yaskunan. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapo katika halqa hii. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.